Karibu tena katika sehemu nyingine ya simulizi inayokwenda kwa jina la Penzi la Mama Mwenye Nyumba, iliyotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Katika toleo lililopita tulishia pale ambapo Bi Husna alikuwa ameanza mkakati wa kumchonganisha Godi pamoja na kaka yake ambao walikuwa na mpango wa kumuua. Alifanikiwa kufanya hilo mara baada ya kuchukua simu ya Godi na kumtumia meseji kaka yake na Bi Husna. Ilikuwa ni meseji iliyokuwa ikisomeka kuwa, mzee, kumbe unanigeuka wewe. Ulimwambia Bi Husna kuwa mimi nataka nimlishe sumu na lile chungwa hakulila. Sasa mimi nitamwambia ukweli kuwa wewe ndio uliyekuwa umenipa ile kazi. Nitamwambia na yale yote ambayo umeyapanga. Tuendelee. Bi Husna alipomaliza zoezi hili, akaichukua simu ya Godi na kuirudisha chumbani. Pia akavirudisha vitu vyake pia katika sefi yake. Huku upande wa kaka yake na Bi Husna alikuwa amechanganyikiwa kabisa, asijue la kufanya. Akawaza juu ya hatari ambayo ilikuwa karibu yake. Alimjua vizuri mdogo yake Bi Husna. Kesho yake asubuhi majira ya saa 4, kaka yake na Bi Husna akawa amefika nyumbani kwa Bi Husna. Bi Husna alitarajia kabisa kuwa kaka yake atafika siku hii, ndiyo maana akawa amewahi kuamka na kukaa sebuleni. Alijua lazima kaka yake atafika ili atafute nafasi ya kuzungumza na Godi kabla mambo hayajaharibika. Kaka yake na Bi Husna alipoingia na kukaa, akamsalimia Bi Husna ambaye akaitikia kinyonge sana kiasi kwamba hata kaka yake akaanza kuwa na wasiwasi. Huenda Godi atakuwa alishamwambia mdogo wake. Haupo sawa leo Bi Husna, una tatizo lolote? Kaka yake Bi Husna akamuuliza Bi Husna, lakini kwa sauti ya woga kidogo. Nipo sawa kaka, nashukuru kwa machungwa. Machungwa? Unazungumzia machungwa gani? Kaka yake na Bi Husna akataharuki kuona kuwa Bi Husna anamshukuru kwa machungwa. Hapa moyo wake ulikuwa ukienda mbio balaa, akajua ni machungwa yale yale ambayo waliyaweka sumu. Bi Husna alipogundua kuwa amefanikiwa kumchanganya kaka yake, akajaribu kumweka sawa tena. Kuna mtu aliniletea furushi la machungwa hapa jana, akawa ameniambia kuwa kuna mtu amemwagiza kuleta. Nikajua ni wewe utakuwa umemwagiza kaka. Bi Husna akaongea huku akimzingatia kaka yake kwa jicho la pembeni la kuibia kidogo. Amna, umenishtua, sio mimi bwana. Wakati huo Godi alikuwa bado akiwa chumbani na kaka yake Bi Husna alikuwa na shauku kubwa ya kumuona Godi ili ajue lile ambalo linaendelea, lakini bila mafanikio. Wakakaa kimya kwa muda kidogo, tofauti na ilivyokuwa kawaida yao. Wakikutana huwa ni wenye stori nyingi mno, mpaka pale ambapo Bi Husna akaamua kuvunja ukimya. Kaka, naomba kama ratiba yako haijakaa vibaya sana, tutoke tuelekee hapo ndani ya gari hapo nje tuzungumze mawili matatu. Okay, haina shida, tunaweza kwenda tu. Kaka yake na Bi Husna akajibu, lakini alikuwa kwenye hali mbaya mno. Hofu ilikuwa imemtawala mno kiasi kwamba mpaka mgongo wa pua yake ulikuwa umeroa kwa jasho. Shati lake upande wa kwapani, licha kuwa lilikuwa ni shati zito kidogo, lakini lilikuwa limeroa, unaweza ukadhani lilikuwa ni lenye rangi mbili. Wakatoka na kuingia ndani ya gari. Bi Husna akakaa humo, hakutaka Godi agundue kuwa kaka yake alikuwepo hapo. Wakatulia ndani ya gari. Bi Husna akawa ndio msemaji wa kwanza. Kaka Athmani, mimi ni mdogo wako. Unajua fika namna gani ambavyo mimi najitoa kwa ajili yako na kwa ajili ya familia yangu kwa ujumla. Si kwa sababu nina pesa sana, hapana.
sababu na upendo na nyinyi ndugu zangu. Lakini wakati huu nahisi kuna jambo halipo sawa unanificha kaka yangu. Hata kama mimi ni mdogo wako, labda pengine mimi ni wa kike, sina sauti sana kwenye familia, lakini kuna mambo natakiwa kuyajua pia, hata kama ni mtoto wa kike, kama mwanafamilia. Bi Husna alikuwa akiongea na kaka yake kwa sauti ya upole sana. Unamaanisha nini Husna? Kaka yake akamtupia swali Bi Husna akaendelea. Anyway, juzi ulikuwa kijijini sio? Na kule shambani umechimba shimo kwa ajili ya nini? Umeenda kufanya usafi kwenye nyumba ya familia na sio kawaida yako. Kwa nini? Hilo sio kubwa sana. Lile kaburi ulilolichimba kule shambani ni kwa ajili ya nani? Unajichulia kifo? Bi Husna akauliza maswali mengine kabisa, ni kama alikuwa ajui kuwa lile shimo lililochimbwa lilikuwa limeandaliwa kwa ajili ya kuzikwa yeye. Amna Husna, nilikuwa nimejisikia tu kwenda kijijini, lakini kuna miti pia natamani kuipanda pale kijijini. Hivyo nimechimba shimo kwa ajili ya kukuzia miche tu kwa muda, alafu sema miche yenyewe bado hata sijaichukua bado kwa mtu ambaye inatakiwa niichukue kwake. Zilikuwa ni propaganda ambazo Bi Husna alikuwa akizijua wazi. Sawa kaka, mi naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba kama ratiba yako imekaa vizuri, kesho kutwa tuelekee kijijini pamoja. Na plani kupendeleza pale nyumbani, licha kuwa wazazi wetu hawapo na hakuna ambaye anaishi tena pale. Bi Husna alikuwa ameplani tayari kwenda kumuua kaka yake kule kule kijijini. Kaka yake akakubali, huku na yeye akiwaza kuwa itakuwa ni nafasi nyingine ya kummaliza Bi Husna. Walipokwisha kukubaliana, kaka yake na Bi Husna akauliza, hivi Godi yupo kweli? Bi Husna akajibu, yupo na hivi ameniambia kuwa kuna swala nataka tuongee. Sema mimi muda wangu umekuwa finyu kidogo. Nadhani tukitoka kijijini itabidi ndo nikae naye anieleze jambo ambalo yupo nalo. Nahisi ana jambo zito kidogo. Bi Husna akazidi kumtengenezea mazingira ya kaka yake kuona kuwa kumbe anahitaji kuingilia kati kumuua haraka Bi Husna yeye mwenyewe kabla Godi hajamwambia ukweli. Baadaye kaka yake na Bi Husna akaaga na kuondoka. Alipotoka akaenda kukusanya genge lake na kuagiza kuwa anatakiwa kuongoza nao kuelekea kule kijijini. Sasa plan A imeshakuwa ngumu. Huyu mwanamke hakula ile sumu. Alafu inaonekana Godi ametusaliti katika hili. Sasa tunatakiwa tumuue Bi Husna kabla hajaujua ukweli. Akijua ukweli tumeisha. Kaka yake na Bi Husna alikuwa akiongea na timu aliyoikodi kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanamuua Bi Husna na kuchukua mali zake, na ndio timu ile ile ambayo walikuwepo vijana kadhaa pamoja na mwanamke mmoja, timu ambayo walitumika katika kumteka Godi maeneo ya Morogoro na kumleta kwa kaka yake na Bi Husna. Ule wakati ambapo Godi alimpiga risasi Bi Husna na kujaribu kutoroka. Sasa tutafanya hivi, mchana wa leo mimi nitaondoka na mtu mmoja hapa kwenda Kibaha pale nyumbani ili kuweka mazingira tayari kule. Alafu huyu ambaye nitaenda naye atakuwa na kazi ya kuyasoma zaidi mazingira pale. Alafu nitamwacha huko huko. Kesho nyie wengine wawili mtaelekea kule. Alafu mimi nitakuja naye Bi Husna kesho kutwa. Lakini mnatakiwa kuhakikisha kuwa hamtengenezi mazingira ya kuacha ushahidi wowote kule. Mkifika kule msizunguke zunguke hovyo, majirani wasije wakawaona. Nahitaji tuimalize hii kazi bila kuacha alama yoyote itakayotuingiza kwenye matatizo. Tukimaliza hilo, turudi tumalizane na huyu kijana Godi. Ni lazima naye tutalazimika tumuue.
kwa sababu amegoma kuwa sehemu yetu. Huku Godi alikuwa akijaribu sana kumtafuta kaka yake Bi Husna hewani bila mafanikio. Ukawa ni wakati ambao Bi Husna akamganda sana Godi siku hii, akamtaka awe naye karibu kila sehemu ambapo alikuwa akienda, mpaka sokoni wakaenda wote. Muda mwingi Bi Husna alikuwa akimtazama Godi alivyokuwa anahangaika na simu yake, akaishia kutabasamu. Alifanya hivyo ili mradi Godi asijepata nafasi ya kwenda nyumbani kwa kaka yake. Siku ilipofika ya kwenda kijijini, Bi Husna akaamka mapema sana na kuchukua bastora yake akaiweka kibindoni na kuchukua risasi kadhaa. Akachukua na mkebe mdogo wa risasi za dharura, kisha akachukua na kamera ndogo ambayo akaining'iniza kifuani. Ilikuwa ikionekana ni kama kidani fulani hivi, na kumwaga Godi kuwa ana safari kidogo na ataongozana na kaka yake kwenda kijijini. Ilikuwa ni safari ya siku moja tu, haikuchukua muda sana. Kaka yake na Bi Husna naye akawa amefika pale nyumbani. Wakaanza kushauriana waende kila mtu na gari yake au watumie gari moja. Bi Husna akapendekeza kuwa watumie gari moja tu ambayo ni gari ya kaka yake. Bi Husna, mwanamke mwenye akili mno, alikuwa amekwisha kusuka mpango yake ya kijasusi barabara kabisa, mpango wa kumuua kaka yake. Wakiwa wanataka kuingia kwenye gari, Godi naye akawa anatoka ndani na kuja akijifanya kutaka kumsalimia kaka yake na Bi Husna, huku ilikuwa ni tofauti. Walisogeleana ili kusalimiana kati ya kaka yake Bi Husna na Godi, lakini Bi Husna naye akasogea karibu yao ili tu kuzuia wasiweze kuwasiliana jambo lolote lile wakati huo. Aliposogea wakaishia kwenye salamu tu, sababu hawakuwa na uwezo wa kuongea kutokana na kuwa Bi Husna alikuwa akiwafuatilia kwa karibu sana. Kaka yake na Bi Husna alikuwa na hasira kali sana dhidi ya Godi, akiamini kuwa Godi amewasaliti, alafu anajifanya kuwa yeye ndiye amesalitiwa. Kaka yake na Bi Husna akammenya mkono Godi na kuingia ndani ya gari. Bi Husna akamfuata Godi pale alipokuwa amesimama na kumbusu, kisha akaingia ndani ya gari na yeye. Wakatoka na kuianza safari. Walipofika Kimara, Bi Husna kaomba kaka yake asimamishe gari kwanza ili akachukue spirit kwenye duka la madawa. Akaingia kwenye pharmacy moja ilikuwa pembeni kabisa mwa barabara, akanunua spiriti chupa mbili kubwa za konyagi, akachukua na bandage kadhaa, kisha akarudi ndani ya gari na wakaanza tena safari ya kuelekea Kibaha. Haikuchukua muda sana, wakawa wamefika kwenye nyumba ambayo ilikuwaga ikikaliwa na wazazi wao na kufariki. Bi Husna akiwa mdogo sana pamoja na wadogo zao wengine walilelewa na kaka yao huyu huyu ambaye leo wanawindana kuuana ni kama wanyama wa msituni huko. Walipoingia tayari kuna timu ya watu watatu ilikuwa tayari ipo ndani ya jumba. Baba yao alikuwa akijiweza sana kiuchumi enzi za uhai wake, alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda cha tumbaku Morogoro. Wakaingia sebuleni, palikuwa na vumbi kidogo, haikuwa sana sababu kaka yake na Bi Husna alikuwa amefika pale siku kadhaa zilizopita na kufanya usafi. Bi Husna akafungua mzinga wa konyagi, wakaanza kumiminia mwilini taratibu kabisa, huku akiendelea na stori nyingi sana. Kaka yake na Bi Husna akamkumbusha jinsi ambavyo Bi Husna alikuwa msumbufu kipindi akiwa mdogo. Wakapiga na stori nyingine nyingi sana wakiwa wanakuwa pamoja, mpaka Bi Husna alipochaguliwa kwenda kusoma nchini Urusi kisha Marekani kwa ufadhili kutokana na uwezo mkubwa ambao alikuwa nao darasani. Lakini Bi Husna wakati mwingine akawa akitokwa na machozi, Sababu alijua hakuna jinsi, ni lazima amue tu kaka yake. Licha ya kuwa alikuwa akimkumbusha nyakati zao za furaha ambazo walikuwa pamoja, ilikuwa ni lazima amue ili kujiokoa yeye, lakini alikuwa amehisi pia kuwa ni lazima kaka yake angetumia fursa hiyo pia kujaribu kumuua baada ya mazungumzo yale. Wakaendelea kubugia pombe, lakini kaka yake na Bi Husna alikuwa akinywa taratibu sana, huku akijisemea moyoni, kunywa kunywa zaidi ulewe hapa afu nimalize kazi. Bi Husna naye alikuwa mjanja sana, mwanamke mwenye akili nyingi. Kila dakika aliyoipata pale kaka yake anapogeuka pembeni, akaitumia kuimwaga pombe pembeni ya kiti, huku akijifanya kuwa anaibugia, huku akiendelea kujifanya kuwa pombe ilikuwa ikiendelea kumwelemea zaidi na zaidi. Kaka yake na Bi Husna alikuwa akiendelea kunywa pombe taratibu kabisa, huku akiwasiliana na vijana wake waliokuwepo eneo hilo, akiwapa taarifa ya kila tukio ambalo lilikuwa linaendelea. Alipohisi kuwa Bi Husna anaelekea kuzidiwa na pombe, akawatumia vijana wake wawili ambao alikuwa akiamini kuwa walikuwepo ndani ya nyumba hiyo hiyo, huku mwingine mmoja akiwa nje ya nyumba kuwa wajiandae, sio muda mrefu Bi Husna anaelekea kuzima. Baada ya muda kidogo, Bi Husna akajifanya ni kama aliyekuwa akijikuna kifuani na akabonyeza katika kidani chake kilichokuwepo kinaning'inia kifuani, ambacho kilionekana ni kama kidani lakini ilikuwa ni kamera. Na hapo hapo akawa ni kama mtu ambaye anaongeaongea maneno ambayo hayaeleweki na kujifanya kuwa ni kama amezima. Alipojifanya tu amezima, kaka yake akachukua bastora na kumwekea kichwani, kisha akawapigia simu vijana wake na kuambia kuwa sasa huu ndo muda wa kumaliza kazi, mnaweza kusogea hapa sebuleni tulimalize hili. Ameshalewa hajitambui hapa, ameturahisishia kazi. Kaka yake na Bi Husna alikuwa akiongea na vijana wake kupitia simu bila kujua kuwa Bi Husna alikuwa akimsikia kila kitu ambacho alikuwa akiongea. Alikuwa hajazima kama yeye kaka yake alivyokuwa anahisi. Itaendelea, tukutane katika sehemu inayofuata ya mkasa huu wa kusisimua uliotungwa na kusimuliwa nami mtunzi wako mahiri na msimuliaji wako ninayekwenda kwa jina la LUSAJO OLAND. Napatikana kupitia simu namba 0652684467. Jabali Media. Asante.